Miaka michache iliyopita. Hivi unavyoona ndivyo nilivyokuwa miaka michache iliyopita. Unaweza kusema kwamba
Kasolo unang'aa, Kasolo unang'aa saizi, Kasolo unang'aa. Kasolo unang'aa.
miaka michache iliyopita, haya ndio maisha tulikuwa nayo, haya ndio maisha tuliyokuwa nayo. Nenda soko la Sido atakwambia mwanzo mwisho alikuwa ni mtu aina gani. Nenda Dar es Salaam Kiwalani, maskani yangu ilikuwa inaitwa Chafu Tatu, watakwambia nilikuwa ni mtu aina gani. Lakini Yesu aliyojaa rehema, Yesu aliyoniokoa kwenye rasta, hawezi akashindwa kukutoa kwenye mateso ulionayo. Yesu aliyoniokoa kwenye hali hii, muulize huyo OG, muulize OG huyu, anajua huyu kijana ya poti. Maisha tulikuwa tumepinda, usione analeta fedha, anakumbuka mbali tulikuwa tumepinda, tulikuwa tumenyongolota. Hakuna jambo ambalo Kristo haliwezi, hakuna neno asiloliweza Kristo. Sisi tulikuwa tumepinda, sisi tulikuwa tumenyongolota, tulikosa tumaini. Hata wewe, sisi tulikosa tumaini, tuliishi kama watoto mbwa, sio usiku sio mchana, tulitafuta msaada tukupata. Hata wewe mtu wa Mungu, wewe bado uko vizuri, wewe hujaharibika. Sisi tuliharibika kweli, tulinyongolota kweli. Hivi unavyoniona ndivyo alivyokuwa maisha yangu miaka michache iliyopita. Hivi unavyoniona sasa, hivi unavyoniona dakika hii, ndivyo alivyokuwa maisha yangu miaka michache iliyopita. Sikiliza nikwambie, maisha ya mwanadamu hata kama amesoma, ili mradi ana Kristo, anatembea kwenye giza nene. Mwanadamu wa yoyote, ili mradi ana Yesu, anatembea kwenye giza, anatembea kwenye giza, anatembea kwenye giza, anatembea kwenye giza. Ndio maana kipumu zinakupiga, ndio maana umalaya upendi kufanya, unafanya kwa sababu unatembea kwenye giza. Maisha yako bila kuwa na Kristo, unatembea kwenye giza nene. Hivi unavyoniona ndivyo nilivyokuwa miaka michache iliyopita. Miaka michache iliyopita nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa nimejikatia tamaa, lakini Yesu aliyojaa rehema aliniita kama anavyokuita leo katika makutano haya, aliniita Yesu. Nikatazama dunia ilivyotesa maisha yangu kama ilivyotesa maisha yako. Unajikaza kwa nguo za Mchina, lakini yako mambo mengi yanayotesa maisha yako. Hata kama una biashara kubwa, lakini yako mambo mengi yanayotesa maisha yako. Nakwambia maisha mwanadamu, pasipokuwa na wokovu unaishi katika giza. Niliishi miaka hii, niliishi kwenye maisha haya miaka mingi, nilitembea, nilikwenda Dodoma, lakini bado sikuwa na raha. Nilihamia Dar, lakini bado sikuwa na raha. Nilikuja Mbeya ya Poti Kona, lakini bado sikuwa na raha, mpaka nilipokutana na wokovu, mpaka nilipokutana na wokovu. Hapo ndipo nilipopata bubujiko la moyo, hapo ndipo nilipopata usalama wa moyo. Nakwambia mtu wa Mungu, ni kweli wewe hujapinda kufikia hivi, ni kweli wewe hujaharibika kufikia hivi, lakini Mungu alituokoa watu tulioshindikana. Tukuoneshe kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu hauwezi ukaamini. Maisha yangu yamebadilika. Hivi ninavyoishi leo, sijawahi kuota hata kwenye ndoto mchana, sijawahi kuota, kwa sababu Yesu yeye anachagua watu waliokata tamaa. Ndio maana anatoa mwaliko, anasema njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, naye atakupumzisha. Nilikwenda nikiwa nimechoka, niliusikia mwaliko huo, Mwaliko. Yesu ametoa mwaliko kwa mtu yoyote. Anasema.